Jina naitwa Mrs. Rita Baltazar Malia, niko stendi ndogo, ni mfanyabiashara wa vifaa vya ujenzi. Katika huu msimu wa kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, vitu viko juu. Ukitaka kujua vitu viko juu, kwa sababu biashara zimekuwa holela, watu wanafanya biashara mabarabarani, hawalipi kodi. Sisi walipa kodi inatuia ngumu mno. Kile kitu unatakiwa ukiuze juu kidogo ili uweze kupata kulipa kodi, wakati huo huo mwingine nje anakiuza bei chini. Kwa hiyo kwa kweli tunashindwa kufanya biashara, lakini tunamshukuru Mungu kwa uzima aliotujalia. Tuzidi kumuomba tu Mungu mwenyewe, hawezi kutuacha kabisa. Kile kidogo tunamshukuru Mungu tunachokipata, na kodi ya serikali tunalipa. Ni waangalie tu serikali sasa iweze kusimamia sehemu mbalimbali vitu vilivyopanda bei waweze kuweka uwiano sawa, kwa sababu zitaumiza wengine. Kama kwa mfano pia kusafiri, nauli zinakuwa juu kwa msimu huu hasa wa biashara wa sikukuu, kodi zinakuwa ziko juu, nauli ziko juu. Sasa tunaomba tu serikali pia iweze kusimamia hilo. Lakini nimemshukuru Mungu, jana nimeona Dar es Salaam pale Ubungo wameweza kuingia mpaka kwenye vyombo vya usafiri na kudhibiti nauli ambazo zilikuwa wengine wamepewa nauli ya juu, wengine ya chini, wengine ya kawaida. Waje basi na hapa Arusha wafanye hivyo hivyo, wasimamizi wa usafiri hapa Arusha waweze kucontrol hiyo hali ili watu waweze kwenda nyumbani na kushangilia sikukuu za Krismas na mwaka mpya.
Ni kweli kwamba nimeona na tunasikia watu wakilalamika kwamba bei ya vitu vimepanda sana kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tunapoelekea sikukuu mikubwa ya Krismas ya mwaka mpya, na kumekuwa na changamoto kama hiyo, na si jambo geni sana. Ninajua miaka mingi huwa yanatokea mambo kama haya. Wakati wa Krismas kwa mfano, kusafiri watu kutoka Dar kuja Arusha au kuja Kilimanjaro, Kilimanjaro kuja wapi, hata nauli huwa zinapanda. Sasa mara nyingi wanajiuliza ni kwa nini hakuna utaratibu ambao wa kudhibiti mambo kama haya. Kwa nini nauli ya mwezi wa 10 uliopita leo imepanda ghafla? Nani kapandisha? Wasimamizi wanasemaje wa shughuli kama hizi? Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba ni kipindi ambacho nilitegemea, kwa sababu kunakuwa na watu wanafanya shughuli mbalimbali. Ni kipindi ambacho itakiwa bei ya vitu vingepungua, nauli pia zingepungua au zingebaki pale pale, kuliko kuwapandishia wananchi, kitu ambacho ni hatari sana ukizingatia uchumi sasa hivi kidogo wa wananchi umeyumba. Kwa hiyo ni shauri tu kwamba serikali inapaswa sasa kukemea upandishaji wa bei kiholela, kama vile kwamba nchi hii haina uongozi. Na naomba wafanya biashara tusikomoane kwenye kipindi hiki. Ni kipindi cha furaha. Kila mwaka nafurahia, Wakristo wanafurahia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia wanafurahi, watu wengi wanafurahi kufikia mwisho wa mwaka vizuri. Ni kipindi ambacho tunapaswa watu kufanya biashara kwa uaminifu, na si kipindi cha kutengeneza faida kubwa kuliko watu wanashindwa sasa kufanya shughuli yoyote. Kwa mfano ukiangalia kuna watu wanaishi kwenye familia duni, maskini, yatima, walemavu, wanapata muda mgumu sana. Sasa kwa nini basi wafanye biashara msiwakumbuke hawa watu? Watoto yatima wanakaa kwenye vituo, wataishi vipi? Nani atawasaidia? Ni swala ambalo linahitaji uangalifu wa kina, linahitaji umakini wa kina, na niombe serikali ikemee, lakini niombe wafanya biashara pia tuhudumiane kwa kupendana, tusikomane kwenye kipindi hiki. Ni jukumu letu sisi kama viongozi kwenye masoko yetu iliyoko jiji la Arusha. Ni vizuri sasa tufanye utafiti ni kwamba kumepanda kwa kiasi gani. Sisi kama halmashauri hatujaongeza ushuru. Leseni imebaki pale pale, ushuru umebaki pale pale, kodi ni ile ile. Sasa wewe unapandisha nini kimekusababisha upandishe? Kwa hiyo mfanyabiashara wa Arusha, jiji la Arusha, mimi nitamshangaa unless atuambie ushuru umepanda. Nadhani naye atakuwa anapata sababu. Kama ushuru haujapanda amepandisha yeye, maana yake huyo mfanyabiashara anawaibia watu wetu. Maana yake kwa jina pesi ni mwizi. Kwa hiyo anakosa sifa ya kufanya. Kwa hiyo niombe wafanyabiashara kwa masoko yetu wote wafuate, wabaki na utaratibu ule ule, wabaki na utaratibu ule ule ili watu wetu wasiumie. Na mimi naamini wanapata wateja wengi sana kuliko saizi kuwakwaza watu. Kwa hiyo kama kiongozi katika halmashauri yetu, niombe viongozi, maafisa biashara, wakuu wa soko wafanye utafiti wa kina, hatimaye wakemee haya mambo bila kuogopa, kwa sababu halmashauri haijapandisha ushuru kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Unadhani?
Unajua kuna hii swala la soko huria. Lakini pia kuna wasimamizi, kwa mfano nauli. Kuna wasimamizi wa mambo haya ya nauli, kupanda au kushusha bei. Iko taasisi au department inayohusika. Na iko masoko haya, nadhani ni watu walijengea tu tabia kwamba kila mtu sasa ana uhuru wa kupandisha bei anavyotaka kwa sababu kuna soko huria. Lakini mimi nadhani tuseme tu kwamba ni lazima tuendeshe mambo kwa utaratibu. Sasa ni vizuri zaidi tusimtegemee mkuu wa nchi moja kwa moja kwenye jambo kama hili. Mkuu wa nchi atafanya kwa level yake. Kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, kuna madiwani, kuna watu wengine. Kila mtu kwenye nafasi yake aweze kusema hili hapana, kwa sababu inaathiri wananchi wake. Kwa tukichukua tukakemea kuanzia level ya kata, level ya wilaya, level ya mkoa na level ya taifa, baadaye ndo nchi hiyo. Sasa mimi niseme viongozi mbalimbali katika nchi yetu, viongozi mbalimbali kwenye halmashauri zetu, kwenye kata zetu, ni vizuri sasa wakafanya utafiti, wakawa watetezi wa watu ambao ni watu wetu ambao walituma sisi kama sauti yao na sio vinginevyo.